Rais Ruto azua ghasia baada ya kulenga ardhi ya KBC kwa mradi wake wa nyumba za bei nafuu. Katibu wa Baraza la Mawaziri, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali, Eliud Owallo amefichua kwa umma kwamba mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais William Ruto sasa analenga shirika la utangazaji la Kenya KBC kuweka nyumba zake za bei nafuu. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, "Ruto eyes KBC land for affordable housing project." Kulingana na Waziri Eliud Owallo ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mahojiano ya kipekee kwenye runinga ya Citizen, kando na kuendeleza mradi wake wa nyumba ya affordable housing, Ruto amekubali hatua ya kulenga ardhi isiyo na kazi ya KBC kwa sababu anataka kuitisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na ya kibinafsi kumuinua mtangazaji ambaye tayari anatatizika. Kulingana na maelezo yake, shirika la utangazaji limekuwa likiteseka na deni kwa miaka mingi na njia pekee ya kutoka ni kwa kuanzisha nyumba za bei ya chini kwenye ardhi yake na kutumia mali zake kwa faida na ustawi wa kampuni. Waziri Eliud Owallo alibainisha zaidi kuwa tayari uthamini mpya wa ardhi inayomilikiwa na KBC unafanywa ili kuikodisha kwa wawekezaji wa kibinafsi walio tayari chini ya viwango vya soko vilivyopo. Nikinukuu, "Nimeagiza kwamba tutakuwa na tathmini ifaayo ya mali zote za KBC na ikiwa tutakodisha mali yoyote basi mali hizo lazima zikodishwe kwa viwango vya soko vilivyopo," Eliud Owallo alisema wakati wa mahojiano. Je, unadhani kuwa Ruto ametoa mwito unaofaa kulenga ardhi ya KBC ili kuweka nyumba zake za bei nafuu? Tafadhali jisikie huru kushiriki mawazo yako kuhusu sehemu ya maoni hapa chini unaposubiri masasisho zaidi.